Na mtazamaji, raia wa Uholanzi aliyekamatwa na kuzuiliwa mwezi jana baada ya kuwadhalilisha maafisa wa polisi wa Diani kaunti ya Kwale ameachiliwa huru bila mashtaka yoyote. Mahakama ya Kwale imemwachilia Elwin ter Horst baada ya ripoti ya uchunguzi wa afya ya kiakili kubaini kwamba anaugua ugonjwa wa bipolar na hivyo basi hana uwezo wa kuendelea na kesi iliyokuwa inamkabili ya ulanguzi wa dawa za kulevya, kumshambulia mpenziwe na kuzua vurugu miongoni mwa mashtaka mengine. Hakimu Joy Mutimba ameamuru awasilishwe katika ubalozi wa nchi ya Uholanzi jijini Nairobi kwa hatua zaidi kutokana na hali yake ya kiafya.
I think he's going to.
All right, I'll be back in 10 minutes with the ruling.
My sincere apologies. I want to say sorry. It was wrong. It is not what I want to do. I want to live peaceful and happily in Kenya. I have recently decided to move to this country after 4 years. And that is because I love the people in Kenya. That is because I love how you are in life. You don't take life as seriously as the people in Europe. Lots of stress.
Okay, please get to the point.